Chief General
Commander. Ukiwa na hii jina shetani anajikojolea.
Unamjua demu wa Facebook?
Eh.
Ulimjulia wapi?
Facebook.
Imagine tumekuwa na yeye jana.
Mwambie Pastor Nganga ni handsome.
Kumbe unakuanga umemkrashia
Mimi ni wa simu.
na akiweza kupea chance unaweza mdate.
Mama kama huyu.
Yesu! Pastor Ngash, nimekuwa jana Kajiado.
Eh. Ni kwenyu.
Hapana, ilikuwa matembezi tu.
Hiyo ni mzuri sana.
Alafu niliona kijana mnafanana sana.
Mimi niko na watoto kama majani huku juu ya miti. Nilikuwa natega mayai kila mahali ukienda nimetega.
Yesu! We, kumbe wewe ni hatari.
Kuna mwingine alienda na mimba ya miezi 6.
Yesu! By the nini hufanya mademu akupende na ukae hata mtu wa gym?
Mimi nafanyaga gym. I wish uje gym uone vile nainua chuma.
Kumbe hapo unahitaji nyama kwa wingi.
Ah.
Kwani hufai kukula?
Eh.
Ebu nitajie chakula hufai kukula ukiwa kwa gym.
Usikule nyama, usikunywe maziwa, usikunywe sukari.
Hiyo inakaa uongo juu nyama uko na proteins.
Nini bana wewe?
Anyway, ni vile niko single.
Kesho tafuta mtu.
Kuanza ndio shida.
Angalia mtu tu hapo. Mwambie habari yako mzuri, naitwa fulani wa fulani.
Acha nitajaribu kusaka sasa.
Una pesa wewe.
Si lazima pesa, bora mapenzi.
Hiyo ni peke yake itakutoa pressure.
Nitamwambia azikatange ndio tukiomoka aanze kusuka.
Tawabeba na mgongo.
Alafu after hapo utuoneshe njia za kwenda binguni.
Kwani biguni ni kwangu? Halo, habari ya huko?
Poa kabisa. Si kuzuri.
Kwa nini?
Imagine nilitokwa simu.
Nisikia ku ku kwa mgongo.
Ona vile nilitokwa.
Nauza mobile, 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 mobile.
Hata ukituuzia hatuwezi nunua.
Hii ni original hii. Hii ni original.
Acha mimi nikutafutie makastoma.
Ni mzuri.
Uhunye.
Eh?
Kuna mtu anauza simu hapa.
Sisi hatuna pesa. Nunua kwingine.
Angenunua ni vile hana do.
Simbo, Simbo, Simbo.
Ama uniuzie mimi, bora na bei ya chini.
Hii nitakuuzia sababu ni wewe 75.
Kwani ni nduthi? Eh, punguza we.
Basi we nipe 55.
Na iko na ramia ngapi?
Usiniulize maswali kwa simu yangu kwa sababu mimi si msomi.
Kwa nini sasa? Hiyo haihusiani na masomo. Unaenda tu settings.
Abia sister yako, abia mtu mwingine.
Ushakasirika tena?
Pressure wazee inapandanga haraka sana.
Na wewe?
Hata mimi ni hivyo hivyo tu.
Allah! Yesu! Unipe ni cheki hiyo simu.
Sasa hii. Tutoka kwa Facebook.
Hata hakuna mtu ana text.
Siuangalie inbox uone.
Hakuna message hata.
Nitakupiga kofi hutaamini macho. Anyway.
General.
Eh.
Leo ni na Juni Friday tunafaa kujinice.
Kuna pombe.
Mimi na William Ruto hatukunywi pombe.
Saa zingine mambo mengine ni vizuri kujua.
Na bibi yako ni pastor.
Ndio sherehe ishike, kila mtu atoe so 5. Tubai mzinga, then ndo itabaki tubajetie transport na venue.
500.
Eh, 500.
Hata hakuna mafuta ya gari ya 500.
Si lazima tupite gari, tunaweza haya mabike.
Ah, mambo ndio hiyo.
Shida ni nani atabeba atole na hiyo mwili yote?
Chazi sana.
Lakini kuna jamaa nilimuona ako na mwili kama yake.
Mwili yangu unatakia nini?
Yesu!
Mimi si Slay Queen.
Kila mtu ako sawa na mzinga ya whisky.
Mimi ni mtu nimeenda Sunday school.
Kwa Biblia imeandikwa Yesu alitumia mvinyo kidogo.
Hiyo ni Biblia, mimi sijaandika Biblia.
Kwa tunajua ni mtu ya Mungu, lakini saa zingine mpiga toti mbili hata kama ni ya mvinyo.
It's Lyrikit, you know. Lyrikit, you know.
Takuja na nyundo kubwa.
Wase wase.
Niambie. My friend.
Sasa. Form ya weekend?
Mimi usiniulize.
Willy. Eh? Tusaidie keja bash.
Umeona nyumba yangu hapa? Mumeona nyumba yangu si ni hii nyumba tu ya kawaida.
Na ya Rao?
Yeye amejenga ya 1 billion.
Rao.
Poa.
Tusaidie keja.
Stima haijalipwa.
Come up to the timetable. You are going to see what's going to happen.
Time ni ya ulevi. Nani atumii?
Mimi na William Ruto hatukunywi pombe.
Wanakunywa.
Leta pombe. Pombe.
Cheers.
Cheers.
Cheers. Cheers.
Ilibaki.
One hour later.
Oya bro, Nisaidie hiyo perfume.
Hebu sema. Ndo hii.
Kameshika.
Hakuna kitu ingine. Nini?
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Wawache tu watu wakunywe pombe, bora kazi inaendelea.
Chief General.
Hello?
How is you?
Mimi kisogo sijui.
Nimesota kwanza serikali ya sai na uchumi kupanda.
Wachana na stori za serikali ati uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na gari zimejaa barabarani. Wewe tu ndio hasara. Watu wamejaza nini, magari ziko. Mimi nimekuja saa hizi tu jamu imejaa magari barabara. Kwani zinakunywa maji?
Wangewacha tu uchumi ibaki kama kitambo.
Hatuwezi kuishi na uchumi wa last year.
Sikia hata Amerika uchumi ilipanda.
Ukienda Amerika uchumi, ukienda Amerika government is very rich than the people. Naye barabara ziko, mataa ziko, hospitali hakuna kulipa Amerika.
Sasa solution gani ndio tuwakaribie?
Fanya kazi, tukuache kukopa pesa kutoka nchi za nje.
Pia mimi soon nitaanza biashara yangu.
Una pesa wewe?
By the way, ulifanyanga nini ndio ukaanza kuomoka?
Nilikuwa na kamkebe na save pesa, kamkebe ya koko.
Kumbe nitakuja kwako unifunze.
Usijaribu kukuja huko.
Nitakuja tu.
Si ujaribu kukuja, utajua mimi ni ex prison.
Kwani utafanya nini? Sasa unamaanisha ushaenda jela?
Nilikaa jela miaka 20. Bangi najua kuvuta, bunduki nabeba kama mchezo.
Kuna mtoto ako university.
Huu ni nani?
Oscar Sudi.
I'm 40 years now. I'm born 1981.
Pia ameomoka, tuoneshe mbinu alitumia.
Ilikuwa every day nikipata shilingi 100 ama shilingi 50 kwa ile singira yangu nilikuwa naishi, kwa nyumba nilikuwa naishi ya mabati, nilikuwa nimetoboa kashimo katikati ya nyumba. So every day nilikuwa nikuja na shilingi 50 ninatupa hapo kama ni 100, nilichanga. Si kununua nguo, si kununua chochote. Wakati nilimaliza mwaka mzima pamoja na mshahara nikapata niko na 21,000.
Sasa hizo doo ukafanyia nini?
Nikapatia rafiki yangu.
Na yeye alikuwa anafanya hustle gani?
Alikuwa anafanya kazi ya kuuza mafuta. So mimi ndio nilikuwa nambebeanga mafuta usiku usiku yote.
Sasa after kupiga hiyo hustle,
Nikanunua matatu yangu.
Ni aje?
Poa.
Umeshindaje?
Naamka poa.
Acha niongee na Reverend, tutaongea baadaye.
Poa.
Reverend, mambo.
Niko na mambo ya wamama. Halo?
My name is Angie, Angie Chege.
Ni mzuri.
Yaani wewe ni reverend unatafutana na Maslay Queen? Enyewe wewe ni wazimu.
Mimi ni wasimu.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Lakini uachane na huyo dem.
Kwa nini?
Kuna siku aliniambia alikuwa anataka Ruto.
Tutakulima.
Pola anko, kumbe si wewe, ni Uhuru.
Ti Uhuru ashindwe na shetani mshenzi.
Ni wewe hata ukilalamika.
Pilipili huli ya kuwasha nini?
Hainiwashi lakini utadu.
Usione simba amenyeshewa ufikirie ni paa.
Lakini ilikuwa jokes, acha pressure. Unajua umekuwa mzee hufai kukasirika.
Wewe wasee wa 60 mkae chini ya kitanda huko.
Si hata wewe ni mzee.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini?
38 years. Turukeni. Ruka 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 ruka. Tu atuka tan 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 ati tan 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 tan. Wasee wa 68 rukeni hivi. Muone mapresha vile itapanda.
Titi Comedian. Mambo.
Poa.
Nasikia birthday yako ni leo. Uko na kakitu?
Pesa niko nayo.
Hapo sawa.
Naweza kutumia? Nimekutumia 200, ngoja message itume.
Umenitumia 200 tu.
Kwani ulikuwa nayo? Anyway.
Profesa, kumbe huko
Ukiniuliza vitu ya hesabu nakwambia yote.
Unamjua Titi Comedian?
Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
Naona utakuwa secretary na commander.
Niseme ama nisiseme?
Cheza chini ya maji.
Wacha aseme.
Niseme ama nisiseme?
Sema.
Utakula pesa yote.
Vile mimi naona hapa maneno.
Hiyo bashi itakuwa moto.
Ah, mambo ndio hiyo.
Kwanza nitadunga kiatu wazimu, ona tu.
Hiyo ni mzee sana.
Allah. Yesu.
Juu ni baada ya Titi Comedian, watoto atakuwa. Lazima tukue na mwalimu wa Sunday school. Komanda, jueni pastor utakuwa mwalimu wa Sunday school.
Siwezi kuwa mwalimu wa Sunday school.
Kwa nini?
Tachapa watoto makofi nyingi sana huko.
Profesa ndio utakuwa.
Makofi.
Hebu tuoneshe warm up kiasi.
Ni kitu gani unafanya jamii?
Usiniulize.
My name is Titi Comedian.
Hiyo keki ilikuwa tamu.
Ilibaki.
Nini?
Nitakupiga kofi hutaamini macho yako.
Hata siwezi kuambia tena.
Ambia sister yako, ambia mtu mwingine.